Na yule ambaye hana nafasi, labda Allah amekuwa ni mtu hakuwahi kuisoma Qur'an, ni mgeni katika dini, au hakupata nafasi ya kusoma, japo nafasi ipo, kwa sababu kuna neema amepewa kila mtu ulimwenguni na Allah. Moja ni neema ya time. Sote twatumia dakika 1440 sote. Ukitumia kwa upuzi, ukitumia kwa uvivu, ukitumia kwa bidii, ukitumia kwa kheri, ukitumia kwa shari, Allah kila mmoja amempa dakika hizo, dakika 1440 azitumia kila mmoja wetu. Sasa hakuna sababu ya kusema mimi sijui kusoma Qur'an, kwa sababu Qur'an baina aidikum, Qur'an iko mbele yenu. Huingii msikiti ile utaiona Qur'an imesoma. Wasomeshaji Qur'an indakum, wako mbele yenu, wamejaa. Sasa hakuna nafasi. Wallahi, ungekuwa mfanyikazi wa ofisi ukaambiwa ni lazima tumebadilisha system ya ofisi hii, lazima utumie kompyuta, kwa umri wako wa miaka 50 utajifunza kutumia kompyuta. Utajifunza kutumia kompyuta. Kwa nini? Kwa sababu maisha yangu yataharibika, nitakosa kazi. Lakini maisha yako kwa nani jamani? Maisha yako kwa Allah. Yule ni mtumishi, ile ofisi ni mtumishi, ni kama hoteli, waiter anapewa chakula, peleka namba 1, meza namba 2, lakini waiter chakula sio chake. Na sisi katika dunia hakuna mwenye riziki mwenyewe. Mwenye riziki nani? Allah tabaraka wa taala, huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Lakini tumeweza kuamini kwamba kazi yaweza kuniharibia maisha. Hujaamini kwamba nikimuudhi Allah yataharibika maisha yangu. Wapenzi waumini, tuweni makini. Hii ni fursa, hii ni ofa. Ibn Rajab rahimahullah asema huu mwezi ni tofauti na miezi mingine. Mwezi mwingine utakuja ukiondoka, mwezi unaokuja umefanana na yule, lakini Ramadhani haifanani na Shawwal. Ukiimisi hii au ukiitumia misused hii, basi ujue wewe umepoteza kila kitu. Na haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu thalath. Mmoja akasema man adrakahu Ramadhan walam yughfar lahu, mtu ambaye ataingiliwa na Ramadhan na asiupate msamaha wa Allah, basi huyo. Na utasamehewa vipi bila ya kumbembeleza uliyemkosea? Wewe ukimkosea mtu, hata awe ni mnyonge kwako, hata awe ni wa chini yako, lakini ukitaka msamaha wake mpaka ufanye nini? Ujiangushe, umbembeleze, urai, si ndio? Sasa sisi kwa Allah, kumbembeleza Allah ni kukisoma kitabu chake, ni kuleta adhkari, kumtaja Allah kwa adhkari zake. Qur'ani ni katika adhkar. Kwa hivyo ukitaka kumbembeleza Allah ni uwe na wakati wa kusoma kitabu chake. Na katika ibada zote, miujiza ya Qur'ani iangalie. Ibada zote umeambiwa uzifanye, isipokuwa dhikri hujaambiwa uifanye. Ibada zote ambia sali, funga, toa sadaka, nenda haji, lakini katika dhikri asema wadhkurullaha dhikran. Ila ibada ya dhikri umeambiwa fanya kwa wingi, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wale wanaomtaja Allah tabarak wa taala, sio kumtaja kathiran, kwa wingi. Ya ayuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Kwa hivyo kama hiyo miezi mingine twashughulishwa jamani na dunia. Dunia ni ile ile, haina mabadiliko. Vile unavyokula leo ukashiba, kesho kama huli utaumwa na njaa. Haisemi kwamba jana alishiba sana, kwa hivyo huyu ana stoki tumboni. Hakuna. Ile utakayoingiza itaisha kesho bado, lakini akhira yako ijue ndiyo salama yako, ndiyo akiba yako. Dunia kiasi unavyofanya unafanyia wengine, lakini yako ni ile utakula, Lile utavaa, kile utakachokiweka mbele ya Allah tabarak wa taala. Weka nia hata kula kwako, hata kazi unaoifanya iwe ni sababu ya kukuweka karibu na Allah tabarak wa taala. Tumkumbuke Allah tabarak wa taala kwamba yeye ndiye anaendesha maisha yetu. Tusiwe na wagumu hata wa kutoa time ndogo ya kuwa karibu na Allah. Hasa mwezi wa Ramadhani, lengo kuu la wewe kuletewa saumu ni kuwekwa karibu na Allah. Ndiyo utakuta Allahu tabarak wa taala asema, kullu amali ibni adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Sasa ikiwa Allah akwambia saumu ni yangu, wewe ukikamata saumu utakuwa umekwenda kwa nani? Kwa Allah, umekuwa karibu na Allah. Asema ni yangu. Kwa hivyo kila atakayeipenda saumu atakuwa amempenda Allah tabarak wa taala. Huu ni mwezi, malengo yake ni kukuweka karibu na Allah. Ndiyo malengo ya ibada makubwa. Ibada sio kwamba ni kibarua wenda kutia siku uondoke. Ibada jijenge kwamba ibada ikusaidie ikuweke karibu na Allah. Karibuni wiki mbili nilikuwa nikisoma, nikaona katika makala moja ya msomi mmoja wa Kijapani, mwanasayansi amesilimu. Baada ya kusilimu akaenda akachukua likizo kwenda kuisoma dini miezi 3. Akaenda akasoma, aliporudi wenzake wamchezea, mtu mkubwa, director katika upande kwenye ofisi yake, wale wa chini wake wakamuuliza, ehe, yani umechukua livu baada ukastarehe ukatembea, umeenda kusoma Qurani tu? Asema ndio. Haya, tuambie umegain nini huko? Yani umejiongeza nini? Akasema nimejiongeza kitu kikubwa sana mimi katika maisha yangu yote na elimu yote niliyokuwa nayo, hakuna kitu nilichokipata bora kama hii miezi 3 niliyosilimu. Kitu gani? Asema nimejikuta niko karibu na muumba wangu Allah. Sio wasujudu ukiondoka, we sio kunguru. Hii sijda ikujengee kitu, ikuweke karibu na muumba wako Allah. Kwa sababu mtu yeyote akiwa karibu akaulizwa, kwa nini? Ni kwa nini unasema umekuwa karibu na umepata raha na umekuwa na furaha, umepata kitu kikubwa? Asema muumba wetu, hata nyinyi makubali, aliyoumba mbingu na ardhi ni mkubwa, ni kawi, ana nguvu, na yeyote mwenye kuwa karibu na mwenye nguvu na yeye apata nini? Nguvu. Kule kuwa nimekuwa karibu na Allah, nimepata nguvu mpya ya maisha. Yeyote mwenye kuwa karibu na mwenye amani, security, huyo huwa yuko salama. Wewe nyumba yako ikiwa imezungukwa na wanajeshi utakuwa na wasiwasi kweli? Kwa hivyo asema huyu amesilimu kwa miezi 3, ameupata utamu wa kusujudu. Asema hakuna sehemu nimejisikia namaliza dhiki zangu, napata furaha yangu kama wakati nimefanya nini? Nimesujudu. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu baina yaday rabbih fi sujud. Mahali ambapo mtu anakuwa karibu zaidi na Allah ni pale anaposujudu. Lakini huwezi haya ila uwe umemweka Allah kifuani kwako, ndio utaupata utulivu huu. Mwingine utasujudu miaka 50, lakini hatuoni utamu wa kusujudu, hatuoni tumepata kitu, na ndiyo pale tunababaika. Hata tukipewa ofa kama hizi za Ramadhan hatuna taimu nazo, hatuzitumii vizuri, hatuzifanyii kazi vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namalizia kwa kusema kuna watu wawili walienda jihad fi sabilillah. Mmoja akafa kule kwenye jihad, akauawa shahidi. Mwingine akarudi ulimwenguni, akarudi nyumbani, hakufa, akaishi mpaka ikaja Ramadhani, akafunga mwezi wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani akafa. Alipokufa mmoja katika masahaba akamuota, akawaota wale wawili, lakini yule alokufa kwenye jihad yuko chini kwenye janna ya chini, na yule alokufa baada ya Ramadhani yuko juu umbali wa mbingu na ardhi. Huyu sahaba akashtuka, itawezekanaje yule amekufa ndani ya jihad? Huyu ndiyo alikwenda jihad, lakini kufa alikufia kitandani. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza yule sahaba, aliwauliza, huyo mwenzenu aliyekufa nyumbani, lakini baada ya kutoka jihad, si aliwahi kuswali na akafunga mwezi wa Ramadhani? Asema basi kule kuwa aliingiliwa na Ramadhani na akaifunga Ramadhani yote, ndiyo imemfanya apande daraja kumshinda mwenzake baina samai wal ardh. Jamani, mmoja katika salaf saleh asema, lau walio kaburini wataulizwa mwachegua jambo gani mnatamani mufanyiwe, watasema twatamani turegeshwe duniani mchana mmoja katika Ramadhani, siku moja katika Ramadhani, yani masaa 24 ya Ramadhani turegeshwe duniani tuwahi mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani. Hilo ndilo wanalotamani kwa kheri walizoziona kule. Sasa hawa hawawezi tena kupata fursa hii, ama wanaweza kurudi? La, lakini mimi na wewe tunayo nafasi ya kufanya haya. Tupunguze dhiki za dunia, tupunguze hofu ya dunia. Allah amewasifu wanaomchagua yeye kwamba ndiye mlezi wao, hawana hofu. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Matatizo mengi sisi tumekuwa chini, hata hatuna tamaa na pepo ya Allah, ni kuwa tumejiingiza hofu, hofu ya dunia. Waona biashara zako haziendi vizuri, na hii imetengenezwa na injinia alotengeneza hii ni sheitani. Inna shaitana yaidukum alfaqr, shetani ndiye amewatengezea hii kwamba wewe uwe na wasiwasi tu, kama una biashara waiona sivyo. Miaka 10 iliyopita bwana tulikuwa hapa bwana kama Ramadhani, kwa siku naingiza milioni kadhaa. Huyu ni shetani anakutengea hivi. Wewe ingiza milioni 100, mwisho utaachia wengine wazitumie. Wewe ni ile ile lukma utakayokula wewe tu, hizi zingine sio zako. Kwa hivyo sisi tuwe na matumaini, tuna Allah. Jamani, mtoto mdogo, mi napiga mfano katika Ramadhani hii kila ninapokwenda, mtoto mdogo akiwa na mlezi wake huwa yuko makini, au si kweli? Mtoto mchanga akiwa na mzazi wake huwa hana wasiwasi, kwa sababu yuko na nani? Yuko na mzazi, ana mlezi wake, ajua hapa mimi niko kwenye amani kabisa, madamu niko babangu. Ndio kuna kisa na kitoa cha bwana mmoja aliingia kwenye ndege, alipanda ndege, amechelewa mbio, akiingia siti yake ubavuni kuna mtoto mdogo wa miaka 7 8 peke yake. Mzazi huyu akajiuliza, huyu mtoto aishi na nani peke yake, asafiri na nani? Kama mzazi imani yake ikawa yuamlinda ule mtoto, anamwangalia anachokifanya ili awe salama. Ndege baada ya kwa muda wa saa moja hivi ikapatwa na dharba kubwa, ikawa ndege ile inayumba, walioko ndani walia, wenye kuomba waomba, fujo kwenye ndege. Ule mtoto ametoa daftari lake, wachora chora gari, chora ndege, hata habari hana. Watu wazima walia kweli kweli. Huyu mzee akasema, huyu mtoto jini huyu, hivi haoni matatizo ya habari huyu? Ile ndege ilipotulia kulandi pale, akabidi amuulize kuhakikisha mwanadamu kweli huyu. Kwanza mtoto mdogo peke yake, kisha hana uoga kabisa, wazee wote walia, yeye hata habari. Akamuuliza, mwanangu, uliona vile hali yetu tulivyokuwa tukilia eh? Si uliona ile ndege ilivyokuwa eh? Mbona wewe ulikuwa huna wasiwasi? Akacheka akamwambia, rubani babangu, pilot wa ndege hii nani? Ni babangu, sina wasiwasi, atanipeleka mpaka nyumbani kwa mama. Mtoto alikuwa hana wasiwasi kwa sababu ajua hii ndege inaendeshwa na nani? Na babake. Mimi na wewe tuna wasiwasi wa gani? Na Rabbuna Allah, anaoendesha ulimwengu huu ni nani? Allah tabarak wa taala. Tumuomba Allah tabarak wa taala atutakabalie tunayoyafanya katika kheri, Na atuzidishie moyo wa kufanya kheri. Allah asitunyime kheri za Ramadhani, atumiminie kheri zake na baraka zake na rehma zake, na atuache huru sisi na wazazi wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafat ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan wal afu minkum. Nawaomba radhi kwa kuwachukulia wakati wenu zaidi.
Sala vipi?
كيف حبيبي؟
Alhamdulillah.
Tamam.